Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu.
Ah, mama mdogo huyo.
Mwanangu.
Karibu, karibu mvinyo.
Ah, asante, naona unapiga vitu vyako.
Ah, napunguza punguza stress kidogo, si unajua.
Sasa mwanangu, mimi nimekaa huko ndani nimefikiria. Saizi hali ya mvua na muda unazidi kwenda. Tuwe tu tukalale kule ndani. Eh. Twende tukalale, mimi mamako mdogo, nadhani nini kitatokea. Wewe twende tukalale tu.
Ah, ujue kuna mtihani hapo mama mdogo. Chumba kimoja.
Sasa mwanangu, mtihani unatoka wapi? Eti na mimi ni mamako mdogo, heshima iko pale pale. Mwanangu, angalia hapa nje hali ya mawingu. Na mvua inaweza kanyesha muda wowote. Twende tukalale kule ndani mwanangu, hamna kitu kitakachotokea. Tutalala hata mzungu wa nne. Mimi ni mamako mdogo, heshima iko pale pale.
Sawa. Kama wewe mama umeamua hivyo na umeona ni sawa, mimi sipingi. Ngoja mimi nipige ulabu wangu hapa mara moja nimalizie na kuja chap chap. Ngoja nipige chap chap na kuja.
Basi sawa, maliza uje.
Sawa. Aisee.
Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu.
Hatari sana. Matatizo yanakusababisha unaenda kulala na
Sogope karibu mpaka indo gesti yangu.
mama mdogo wako.
Gesti yangu, indo gesti yangu.
Ni kweli hatari.
Gesti yangu, indo gesti yangu. Gesti yangu, indo gesti yangu. Gesti yangu.
Mwanangu, ili jambo naomba iwe siri yetu. Maana paka hapa tushavunjiana heshima. Naomba mwanangu tunze siri. Iwe siri yetu mimi na wewe tu, asijue mtu mwingine.
Na mimi nataka nikwambie hivyo hivyo kwamba utunze siri na wewe baki kuwa mama tu kama mwanzo. Mimi nitakaa kimya, lakini na mimi naomba na wewe ukae kimya, isije ikajulikana.
Sawa.
Gesti yangu, indo gesti yangu. Gesti yangu. Kitaka shotemu utapata, kitaka kulala utapata. Yani sichagui, natafuta pesa, nishamkodisha mwenye mimba kajifungua mapacha.
Vipi mzee?
Wapi?
Safi. Mbona mnatoka mmoja mmoja? Mamako mdogo nimemwona katokea kule, wewe unatokea mlango huu mzee. Halafu kingine pia kinachonishangaza ni kwamba nyinyi msiba ulikuwa kule mtaani, lakini kulia mnalia huku chumbani tena usiku mzima mzee mnalia. Wewe sijakusikia ulie, lakini mamako mdogo usiku mzima kalia mzee. Ah, we jamani sana, umejua kumliza mamako mdogo.
Sikiliza. Wasikia? Potezea.
Sio potezea mzee, mimi nakwambia ukweli, nyinyi ndio mnafanya duniani hapa jua linakuwa kali.
Potezea bana, wewe ulikuja kutuchunguza au?
Sio kuchunguza mzee, na wewe umezidi bwana. Dunia kweli imefika mwisho, ni dalili zote zinafanya.
Oa, kausha nishakwambia.
Dalili zote zinafanya kuonekana kabisa. Usiku mzima mama mdogo analia yeye tu kama anachinjwa. Mungu tunusuru sisi.
Mwafo,
Mariam.
naona leo tumeonana tena na tena
Unajua nikwambie kitu Mariam. Mimi na wewe tushakuwa ndugu. Kwa hiyo kuonana kama hivi ni kitu cha kawaida.
kabisa. Sasa Mwafo, kuna kitu nataka niongee na wewe. Naomba unipe sikio lako kidogo na akili yako itulize, unisikilize.
Haya, nakusikiliza Mariam. Ni kitu gani hicho?
Unajua kakaangu anataka kuoa, lakini bado hajapata mchumba. Ila mimi nilikuwa naona wewe unafaa sana uwe wifi yangu.
Mariam, unajua vitu vingine ni vya kushtukiza. Umenishtua sana kiukweli. Lakini nipe muda nijifikirie, alafu nitakujibu.
Mwafo, nikwambie kitu. Mimi nakupa muda wa kujifikiria. Ila tafadhali naomba usinipe jibu ambalo litalalua moyo wangu.
Usijali Mariam. Mimi naye ni kama ndugu sasa. Narudia tena kwa mara nyingine. Karibu muda wote unaojisikia kufika kwetu, mimi nitafika kwenu.
Usiniangushe Mwafo.
Ondoa hofu shoga yangu. Hilo limepita.
Sawa, furaha yangu mimi wewe ukubali tu.
Bwana mtu achane na hizo, mtu ende kwanza kwenu. Mguu ulikuwa unakuja kwenu.
Kwetu tena.
Vo.
Hey, karibu.
Asante, habari?
Safi mambo.
Safi.
Ehe, karibu, huduma zetu ziko vizuri. Tuna special order, tuko na huduma ya vinywaji vya aina vyote, vinywaji hapa vipo. Sijui ulikuwa unahitaji huduma gani, kama ni vinywaji au unahitaji huduma ya marazi, yaani ni wewe tu venye wewe unataka.
Asante, mimi nilikuwa nahitaji chumba. Vyumba vipo?
Ya, vyumba vipo. Vyumba vipo.
Ila nilikuwa nataka short time.
Ah, short time tena rafiki yangu. Short time bana. Anyway, kikawaida chumba hapa ni shilingi 15,000 na cha 20. Cha AC 20, cha kawaida 15,000. So wewe ulikuwa unataka short time ya chumba gani? Cha AC au cha kawaida?
Ah, cha kawaida tu, si chap chapu.
Ah, cha 15,000. Sasa cha 15,000 hapo short time yake inakuwa 7,500.
Hilo lisali moja.
Eh. Ah, kwa nini ulikuwa una bei gani?
Mimi na 5,000.
Eh, 5,000, yani hiyo umevunja bei hiyo 5,000.
Jomba, hili swala naona limekuwa gumu. Yaani hadi amefikia kwamba analeta mwanamke kisha anamtambulisha mwanamke kwamba wewe ni kaka yake. Bado sijapaelewa vizuri hapa.
Yaani mjomba, wewe unavyosema kwamba hujapaelewa na mimi ndo sijapaelewa hivyo hivyo, kwa sababu kuna kitu kimoja mjomba. Kipindi cha nyuma kidogo mjomba, nilizungumza na mke wangu nikamwambia mimi kuhusu swala la kuongeza mke wa pili sitaki tena. Yaani nilijutia makosa yangu, ilifikia hatua hadi nikalia mjomba.
Kweli.
Lakini nilichoshangaa kwamba mke wangu badala ya kufurahi kwa vile nilivyomwambia hapo awali, lakini yeye amekuwa kipaumbele tena kufufua lile jambo la nyuma kulitaka liwe.
Anyway, lisali moja lakini.
Eh, lisali moja.
Hayo basi sawa, hiyo sawa, haina shida.
Fresh
Eh, fresh. Mwenzako yuko wapi? Au utamkuta hapa hapa?
Ah, ngoja nimpigie simu.
Ah.
Eh. Okay, aje kwenye gari. Haya, sawa. Haya, sasa nenda hapo kwenye gari hapo. Ukachukue hela yako.
Hapo kwenye gari?
Eh, hapo nje.
Yeah, shuki sasa.
Ah, wewe nenda tu kachukue hela.
Ah.
Kwa hiyo chumba namba ngapi?
Vyote havina watu wengi, chochote utakachokipenda. Si lisali moja tu, chap. Ingia cho namba 7, pita hapa. Namba 7 kiko upande ule wa kule. Sawa? Ai, si mtoto mzuri kama huyo kaja kupiga show time. Jamani, dunia inaenda mwishoni. Ah, na nyama uji katika mfuko wa rambo au tulii upo kama maini, hiyo inaitwa mapana 60, mashono 40.
Lakini Kamugisha, unajua mwanamke yeye anakufahamu vizuri kwa sababu ni mkeo na ana hisia nyingi, isije ikawa lile lililotokea likamfanya kama mtu alokanyaga nyoka, hata akakuta jani akawa anastuka. Sasa anachotafuta ni kujiwekea ngao, anaona bora uwe na mke kuliko kurukaruka.
Swala tukizungumzia swala la kurukaruka mjomba, we mwenyewe unajua bana, nilikueleza kila kitu, kakwambia hayo mambo mimi sitaki tena, umeelewa? Lakini yani nashindwa kumuelewa, au kuna mtego?
Kama ni mtego mjomba, utaugundua. Acha tuangalie hadi mwisho.
Hii hatari sana.
Yaani mtu gari kali kama hapa anakuja kulilia mambo ya shilingi 5,000 show time. Gari kama hapa mtu unamwambia chumba 50,000 na analipa. Wewe gari hii rafiki yangu unakuja kulilia lilia hali zisizokuwa na kichwa.
Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu, jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani. Indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu.